Naam, karibu mwana michezo kwenye mbilinge mbilinge za kimichezo kutokea hapa Kawabi Media kwa ajili ya kuzidadavua taarifa za kimichezo kutokea hapa nyumbani Tanzania, na hii ni meza ya kimichezo. Tuko tayari kabisa leo ikiwa ni Jumatatu tulivu kabisa, Jumatatu ambayo imepoa, holiday bado inaendelea.
Yeah. Yeah, holiday bado inaendelea, watu wana celebrate. Yeah.
Niko na IG Hassan Hamza mpiga pasi za madoido wa Kawabi Media, lakini mimi naitwa Abu Bakri mwana Juma, Juma Abu Bakri, karibu.
Yeah.
Jana tulishuhudia mechi nzito kabisa kati ya Mnyama dhidi ya Stellenbosch kutokea pale nchini South Africa. Dakika 90 zikakamilika, Mnyama anachomoza na ushindi wa goli 1-0. Ahoua anaingia kambani na kuwaliza machozi ya damu kabisa watoto wa Stellenbosch pamoja na watu ambao waliokuwa wanaishabikia Stellenbosch.
Mashabiki wa Stellenbosch ambao walikuwepo hapa Tanzania.
Tuanze na uchambuzi wa hapo kwanza. Kwa jinsi ambavyo umeiona mechi kwa dakika zote 90, in general mechi ilikuwa ni aina gani?
Miba mchezo ulivyoanza nilikuwa niko uwanjani, mchezo ulivyoanza pale nilikuwa na afisa habari wa Wekundu wa Msimbazi Simba Ahmed Ally, nikamwambia huu mchezo lazima mumalize hapa hapa. Kama mkienda South Africa mchezo utakuwa mgumu, lazima mpate kuanzia goli 2 plus. Mchezo ulivyoanza kipindi cha kwanza Simba Sport Club alidominate mchezo, aliuteka kwa asilimia kubwa sana. Unaona walivyokuwa wanacheza Simba Sport Club, timu iko compact sana kuanzia kwenye eneo lao la defensive midfielder mpaka eneo lao la ushambuliaji. Timu ilikuwa inacheza Simba Sport Club kipindi cha kwanza ilikuwa open sana, unaangalia nafasi ambazo zimetengenezwa kwa asilimia kubwa. Simba Sport kipindi cha kwanza ametengeneza nafasi 7, kwa nafasi 7 ameweza kutumia nafasi moja tu ambayo ya Jean Charles Ahoua. Kwa hiyo eneo kubwa la Simba ambalo lilikuwa lina danger la zone au eneo ambalo lilikuwa linawatatiza wekundu wa Msimbazi Simba ni eneo lao la ushambuliaji. Unaona alivyokuwa anacheza, jinsi ambavyo timu inatoka, unamwona utulivu ambao alikuwa nao kwenye eneo la midfield kipindi cha kwanza. Namzungumzia Kagoma na Ngoma, angalia utulivu wao, mwangalie Shomari Kapombe jinsi alivyokuwa na overlap kwa asilimia kubwa sana. Alikuwa na overlap, alikuwa anawaulizisha maswali mabeki wa Stellenbosch. Unaangalia jinsi gani ambavyo mwalimu alivyokuwa anacheza. Mfumo wa Simba Sport Club ulikuwa unasomeka ni kama 4-3-3. Ile 4-3-3 Simba Sport Club akiwa na mpira ule mfumo unabadilika, unakuwa ni 3-4 3-4-4. Ukiangalia 3-4-4 kwa sababu gani? Unakuja unaangalia mabeki wa Simba Sport Club Chamou Karaboue na Abdurazak Hamza. Timu ikiwa inatoka Chamou Karaboue na Abdurazak Hamza wanaenda kwenye hizi flanks, either wanatanua uwanja. Unaona Chamou Karaboue anasogea kama namba 2 au Abdurazak Hamza anasogea kama namba 3. Then hawa Shomari Kapombe na Zimbwe Junior wana overlap, wanaenda juu, wanaenda kutumia nafasi zile ambazo wameziacha mawinga ambao wameingia ndani. Namzungumzia Kibu Denis na Elie Mpanzu Kibisawala ambao walikuwa wanaingia ndani kuongeza idadi ya washambuliaji ambao pale ndani wanakutana na Mukwala na Jean Charles Ahoua. Kwa hiyo anakuwa idadi pale ya watu wanne. Unaona Simba Sport Club wakiwa wanacheza hivyo, ila Simba wakiwa hawana mpira wanarudi kwenye eneo, wanarudi kwenye shape yao asili, eneo la kujilinda. Unaangalia Stellenbosch walivyokuwa wanacheza, walikuwa wanatumia counter attack. De Jong alikuwa anasimama na walinzi watatu wa Simba Sport Club, aidha unamjua Kagoma yuko pale na Chamou Karaboue na Abdurazak Hamza. Kwa hiyo obvious kipindi cha kwanza Simba Sport Club alitawala mchezo na aliuteka mchezo kwa asilimia kubwa sana, ila nafasi ambazo wamezitengeza wakashindwa kuzitumia. Unaona approach ya kipindi cha pili game ikabadilika.
Sawa, tukija kwenye takwimu tukiangalia kwa ujumla, tukiangalia jumla mashuti ambayo wamepiga Mnyama ni 21, wakati Stellenbosch mashuti 5. Mashuti ambayo wamelenga lango Mnyama ni 5, Stellenbosch shuti 1. Position 58 kwa 42, Simba anaongoza. Wamepiga pasi Simba 412, wakati Stellenbosch wamepiga pasi 310.
Yeah.
Pasi zilizopigwa kwa usahihi Simba amepiga asilimia 81, Stellenbosch asilimia 70. Faulo Simba amecheza 11, Stellenbosch 14. Yellow card Stellenbosch 2, Simba 1, red card hakuna. Offside Simba 1, Stellenbosch 3, kona 9, Stellenbosch wakiwa hawajapata hata kona moja. Kwa hizi takwimu moja kwa moja zilikuwa zimembeba Mnyama Simba kwa kila engo.
Yeah.
Tukiangalia kwenye kadi kapata kadi chache, kadi moja tu.
Yeah.
Lakini pia hata ukiangalia kona ambazo amepiga kona 9.
Yeah.
Lakini kitu kimoja kwamba inaonekana Simba hawana unyumbulifu zaidi eneo la mbele, kwa sababu nafasi wamezitengeneza nyingi, lakini unyumbulifu eneo la mbele hawana, ni kama wachoyo. Ni kweli Simba eneo la mbele ni wachoyo?
Kwa hiyo kauli mimi nitaweza nikaipigia mstari ya Simba Sport Club eneo la mbele ni wachoyo. Kwa sababu gani? Unakuja unaangalia nafasi ambazo zimekuwa zinatengenezwa. Tunaanza kipindi cha kwanza, show me the way, Shomari Kapombe nafasi kibao ambao alikuwa anatakiwa aweke V pass, either inamkuta Jean Charles Ahoua au inamkuta Mukwala au inamkuta Elie Mpanzu ambao muda mwingi alikuwa anaingia Box kuongeza idadi ya washambuliaji kwenye upande wa Simba Sport Club. Bila alikuwa afanyi hivyo, unaona kila mtu alikuwa na ule umimi. Unaangalia Simba Sport Club kwenye eneo la ushambuliaji ni butu butu sana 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 sana. Kwa michuano kama hii, hatua kama hii ya nusu finali, unatengeza nafasi zaidi ya 9 na unapiga mashuti zaidi ya 20 alafu unaambulia goli moja tu. Inaonyesha jinsi gani ambavyo ubutu uliokuwa nao. Lazima Mwalimu Fadlu arudi kwenye kiwanja cha mazoezi aweze kuliangalia hili ili aweze kusahihisha. Maana yake anaenda kule South Africa, ambao kwenye ardhi ngumu sana, Stellenbosch atakuwa hapo nyumbani. Kwa hiyo uchoyo wa safu ya ushambuliaji wa Simba mimi nitaweza nikapigia msari. Uchoyo upo na ubinafsi upo kwa asilimia kubwa. Unaangalia Jean Charles huwa alivyokuwa anafanya delaying, jinsi ya kuweka pass kwenye njia haweki muda, unakuta Steve Desse Mukwala anakimbia, anawakimbiza mabeki wa kati hawa wawili anakimbia nao wakina Tule anawakimbiza, wanaenda pembeni, haweki pasi ili aache space wakina Mpanzu waweze kuingia ndani. Unamuona Jean Charles huwa hafanyi hivyo. Kwa hiyo eneo la ushambuliaji la Simba Sport Club kwa sasa hivi ni butu, kwa sababu ukija kuangalia hata mchezo umeamua na individual ability ya mchezaji mmoja mmoja, unaangalia Jean Charles huwa ndo kaamua mchezo, ila teamwork haionekani hususan kwenye eneo lao la ushambuliaji. Kwa hiyo hii lazima Mwalimu Fadlu aifanyie kazi sana haraka zaidi kabla hajaenda kuwavaa Stellenbosch kwenye ungo ya pili.
Sawa, au ukiangalia vizuri pia kwenye takwimu zinakuonyesha kwamba big chance ambazo Simba wamezitengeneza alafu wamezikosa ni takriban chance 6. Zote hizo wamezitengeneza na wamezikosa, ukiachilia mbali na goli ambalo wamelifunga. Lakini kwenye 6 zote wale ambazo wamezitengeneza wamezikosa, na zilikuwa ni nafasi clear kabisa za kupata goli. Huenda kwenye mechi ya jana tungeshuhudia magoli zaidi ya 5 kwenda juu, yani angekuwa 7 hivi, yani mwisho kwenye 7 hivi kwenye 5. Lakini Simba wamekuwa na goli ndogo sana. Malalamiko makubwa ni kwa mchezaji wao Ahoua kwamba ni mchoyo au sio bana, japokuwa amewasaidia kufunga goli, anahusika kwenye movement nyingi sana Simba wanazofanya, lakini bado malalamiko ameenda kwake.
Yeah.
Hata tukishuhudia ile nafasi ya mwisho kabisa dakika za jioni ambayo yani watu kila muda wana discuss na ile ya Ahoua.
Clear chance open.
Tuanzie kwenye kiwango cha Jean Charles Ahoua. Ni kweli kwamba ni mchoyo?
Jean Charles Ahoua sio mchoyo, sema style ya uchezaji wake. Unaangalia Jean Charles Ahoua, style ya uchezaji wake ni kama Steven Beckham. Watu wengi sana walikuwa wanamjua. Yeye hakuwa sio bora sana uwanjani kwenye kutengeneza nafasi, ila alikuwa ni mzuri sana kutumia set pieces. Nadhani hata watu wengi sana wamepita wanamjua Steve Barker jinsi alivyokuwa anacheza Beckham. Na Jean Charles Ahoua ukija ukaangalia style anayocheza, sio mtu sana ku create na sio sharpness, ana ile sharpness, ana jicho la tatu ambalo watu wengi sana wanalilia, ana ile jicho la tatu la kuweka. Yeye as namba 10 lazima uwe creator mzuri, uweze kumtengenezea namba 9 au na hawa washambuliaji wako wengine clear chance waweze kuscore. Ila unamuona Jean Charles Ahoua abadiliki, style ya uchezaji wake ndio ule ule, ila namba zimekuwa zikimbeba, ila uchezaji wake imekuwa habadiliki. Kana kwamba unaangalia hata nafasi ambayo Simba Sport Club ambayo umetengeneza, unaangalia first touch kwenye nafasi ambayo Simba wametengeneza, lazima Jean Charles Ahoua touch yake either iwe touch ya kwanza au touch ya pili ya kutengeneza nafasi kwenye hizo nafasi ambazo Simba wamekuwa wakitengeneza. Hiyo yote ndio maana watu wengi sana wanasema Jean Charles Ahoua kistaili ya uchezaji wake bado hawaridhishi nao, na amekuwa na ubinafsi wa asilimia kubwa sana. Unakuja unaangalia nafasi ambayo imetengenezwa, angalia Elie Mpanzu Kibisawala dakika za mwisho alivyochukua mpira, holding jicho lile, angalia kapiga pinpoint pass imewekwa kwa Jean Charles Ahoua 1v1 yeye na goalkeeper, either amwekee Ateba au amwekee Mutale ambao alikuwa kwenye space ya kuscore goal, ila hajafanya hivyo, amemchukua goalkeeper. Ile movement yake, ability yake ikawa inapungua ya kuwa na umakini zaidi ya kuweka mpira kambani. Unaona anakosa goli kama ile, hata sio ile goli tu. Unaangalia Simba Sport Club kipindi cha pili walikuwa wanacheza, angalia Stellenbosch alivyokuja, Steven Barker alivyokuja kipindi cha pili. Unaona walikuwa wamedominate mchezo. Ukiangalia kwenye eneo lao la midfielder, mara baada ya kufanya substitution ambao waliwapeleka wachezaji wawili, Jabari alienda nje, akaenda Jabari alienda nje na Eninaya naye akaenda nje, akawapisha, akaongeza pale wachezaji wawili ambao wakina Ture ambao walikuwa na uwezo sana na kukaa na mpira, kufanya guard race na kuweka mpira kwenye pasi. Unaangalia kwenye mashimo ambayo Simba Sport Club watakuwa wameacha. Mwalimu Fadlu akaliona hilo akasema ngoja tukae nyuma, sisi tutashambulia kwa counter attack. Na washambuliaji kama hao wakina Elie Mpanzu, wakina Kibu Dennis ambao walikuwa wanafanya hivyo. Simba Sport Club kipindi cha pili amekaa nyuma, alikuwa anategemea kile kitu ambacho atakizalisha wakitumie, ila hajafanya hivyo. Angalia vyote ambavyo kwa anavifanya Elie Mpanzu na alivyokuwa anafanya Kibu Dennis Prosper na Steve Desse Mukwala alivyokuwa anakifanya, walikuwa wanatoa 100%, ila mtu ambaye alikuwa namba 10 mwenye majukumu yake Jean Charles Ahoua ndiye alikuwa anawafanya Simba Sport Club wawe kwenye nyakati ngumu na washindwe kuscore magoli. Kwa mimi nitaweza nikasema Jean Charles Ahoua kakosesha Simba kwenda finali CAF Confederation. Angalia mchezo wa Berkane na Constantine. Angalia Berkane alivyokuwa anacheza. Nafasi alizokuwa anatengeneza kwa nafasi 10 alizokuwa anatengeneza, nafasi 4 ka convert zimekuwa goli na yuko nyumbani kwao. Kwa hiyo utakuja unaangalia hata kama Simba akipita, akienda, sidhani kama kuna probability kubwa ya kuleta ndoa hapa nyumbani.
Sawa, vizuri kabisa. Lakini Ahoua, ukiwa kama wewe kocha labda imetokea situation kama ile, unamshauri nini Ahoua kwenye situation kama ile ambayo amekosa goli la wazi kabisa na mashabiki wengi sana wamekuwa wakimwataka?
Jean Charles Ahoua ni lazima psychologist wa timu akae naye aweze kumjenga, maanake usipomjenga pale kwenye mechi inayofuata. Na Jean Charles Ahoua sio mchezaji mkomavu, tuseme professional player ambaye amecheza michuano hii ndio kwa mara ya kwanza anacheza na Simba Sport Club. Ametoka Cote d'Ivoire, Ivory Coast, hajacheza michuano kama hii kwenye hatua kubwa kama hii na kwenye timu kubwa kama hii, na kosa nafasi kama zile, lazima kisaikolojia kidogo mchezaji atakuwa yuko sawa. Lazima sasa mwana psychologist wa timu hii akae naye chini aweze kumjenga ili mchezo unaokuja aweze kufanya vizuri, maanake huwezi ukamweka Jean Charles Ahoua nje kwenye mchezo ambao unaofuata anaenda kucheza South Africa. Huwezi ukamweka umwanzishe Awesu Awesu ambaye hana experience, umwanzishe nani? Umwanzishe Balua ambaye naye hana experience, umwanzishe Ladack Chasambi naye ambaye hana experience. Kwa hiyo obvious kwa Simba Sport Club lazima Jean Charles Ahoua ataanza na atacheza mchezo huo. Sasa kama ataanza, ni lazima mtu wa saikolojia akae naye chini aweze kumjenga kisaikolojia kile ambacho alichokifanya ili kisimtoe sana mchezoni. Maanake washabiki wetu sisi tunajua washabiki na wapenzi wa mpira wetu hapa wa Tanzania jinsi walivyo. Nafasi kama ile kaikosa, lazima unaona mtandaoni watu wanamwataka. Wakija wakaconvert na vitu ambavyo walikuwa wanavifanya. Unakuja unaangalia kwenye mchezo dhidi ya Bravos de Marquis, mchezo wa kwanza hapa wa CAF Confederation Group Stage wa Simba Sport Club. Watu wengi walikuwa wanamwataka huyu Jean Charles Ahoua, wanamwataka hamuelewi staili ya uchezaji wao, hawamwataki hivi, mwalimu wanamshauri mpaka mwalimu ampe nafasi Awesu Awesu. Huwezi kumpa nafasi Awesu Awesu, manake kiwango cha Awesu Awesu na Jean Charles Ahoua ni vitu viwili tofauti. Awesu Awesu ni mchezaji wa daraja la kati, Jean Charles Ahoua kidogo daraja la kati ka improve kidogo, kaenda juu kidogo. Kwa hiyo ni lazima wakae wamjenge kwanza kisaikolojia ili mchezo mzuri, ili mchezo unaofuata awe timamu na aweze kutumikia Simba Sport Club.
Sawa, kwa tathmini ambayo tumeiona hapo kwa mnyama Simba, huenda kama Simba asipoingia fainali malalamiko akaenda kwa Ahoua.
Yaani iko hivyo. Kama Simba akishindwa kwenda fainali, malalamiko mengi atapata Jean Charles Ahoua. Nikutolee mfano, unakumbuka Young Africans anacheza na Marumo uwanja wa Benjamin Mkapa.
Ndio.
Young Africans alishinda goli 2 kavu hapa uwanja wa Benjamin Mkapa. Na hii hatua wote wamekutana na timu ya South Africa. Marumo alikuwa kwenye dhaifu hali, ila Stellenbosch yuko nafasi ya tatu kwenye ligi ya South Africa.
PSL. Yeah.
Unamuona jinsi gani ambavyo kuwa kuna distance. Young Africans alishinda goli 2 hapa, akaenda kule South Africa akashinda goli 2-1. Kwa hiyo unaangalia ni jinsi gani ambavyo mchezo wa kwanza lazima umalize kwa kuanzia hata goli 2 ili ukienda kule kama unaweza kupaki basi, uweze kupaki basi. Ila kwa hii situation na kipindi cha pili Stellenbosch alivyocheza, matumaini kwa Simba Sport Club wanachama wenyewe na mimi nilivyoona mchezo, lazima Mwalimu Fadlu aingie kimikakati zaidi na zaidi, aidha aanzishe mabeki watano kama anavyocheza.
Kuna Elie Mpanzu Kibisawala. What a performance kwenye mechi ya jana. Ni mchezaji ambaye anaimbwa mpaka sasa hivi na mashabiki wa Simba. Huenda ikawa ni silaha nzito kwenye mechi ya pili.
Elie Mpanzu tokea mechi ya kwanza anavyocheza, unamwangalia jinsi gani anavyocheza. First touch ya kwanza unamuona ni mchezaji wa aina gani, anavyochukua mali, anavyoreceive mali, anavyoondoka, anavyolazimisha dribble. Kwa hiyo unamuona ni mchezaji wa aina gani. Kwa hiyo hata anavyoenda kwenye ungo ya pili ameshakuwa ana experience ya michuano hii. Ametoka SC Vita Club ameenda KRC Genk kafeli kutokana na umri ambao aliongopa yeye Mpanzu. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani ambavyo ni mchezaji ambao ni international material ambao kwa sasa hivi kaongeza chachu kwenye safu ya ulinzi ya safu ya ushambuliaji ya Simba Sport Club. Unaona jana Tule katika beki ambao hatuenda kumsahau ni Tule, maanake unaangalia jinsi gani ambavyo alivyokuwa anachukua mabeki, anavyowakimbiza, yani alichukua anakitaka yeye kukifanya, anakifanya. Kwa hiyo Elie Mpanzu kiwango chake kinazidi kuimprove na siku hadi siku anazidi kuonesha makali yake. Kwa hiyo hao ni namba wakina Balua, wakina Chasambi lazima wafanye zaidi ya Mpanzu ili aweze kupata nafasi.
Tukimalizia na wachezaji wawili hawa wa Stellenbosch. Kuna mwamba Mnigeria anaitwa Enyinnaya na mwingine anaitwa Jabar. Mmoja kati ya wachezaji ambao kwenye mechi ya jana pia walionyesha moja performance nzuri sana.
Yeah.
Tukiwa hapa uchambuzi wao hawa wachezaji wawili, Huenda wakawa kizungumkuti kwenye mechi ya marudiano, na kuna mchezaji mwingine anaitwa Lekolane ambaye aliingia kipindi cha pili, aliingia kama substitution.
No. Sasa.
Ya, tukiwaangalia wachezaji huenda wakawasumbua sana mnyama Simba kwenye mechi ya pili.
Mechi ya pili Enyinnaya kwanza ni mchezaji ambaye amekuja mara mbili hapa.
Ndio.
Alikuja mara ya kwanza akiwa na Marumo, alikuja mara ya kwanza akiwa na ST Galaxy, akaja mara ya pili akiwa na Marumo pia. Unakuja unaangalia ni mchezaji ambaye na unaona kabisa jinsi gani ambavyo fitness yake jinsi ilivyo, ability yake jinsi ilivyo. Kwa hiyo ni mchezaji ambao wa daraja ya hadhi ya juu sana, unaangalia hata utulivu wake ambao aliokuwa nayo. Kwa hiyo ukija kuangalia na eneo ambao anacheza kama holding midfielder pale. Unakuja unakuta pale holding midfielder juu yake anacheza Nkuu. Ukija ukaangalia pale Nkuu alisimama na De Jong jana kwenye mchezo huu dhidi ya Simba Sport Club ambao wako away. Unakuja unaangalia ni jinsi gani ambavyo wanavyocheza. Angalia Jabari alivyokuwa anamsumbua Zimbwe Junior, ana speed, ukaangalia jinsi ambavyo anaingia na cut in, ana cut, yani ana cut in, anapiga through ball. Kwa hiyo ni hawa wachezaji lazima Mwalimu Fadlu atakaa nao chini, manake Steven Barker amekuwa akifanya yeye substitution zake zote zimeleta mabadiliko kwenye mchezo huu. Kwa hiyo inaonyesha ni mwalimu jinsi gani ambavyo alivyokuwa na hawa wachezaji. Hawa wachezaji wote asilimia kubwa wa Stellenbosch jana nilichogundua, hawa wachezaji ni kama wana yani muunganiko wao na wanajuana vizuri sana sana sana. Ukiangalia timu inavyotoka, angalia jinsi walivyokuwa wanaacha mabeki wao wawili hapa, angalia jinsi ambavyo walikuwa wanapiga pasi, wanabembeleza, wanapiga long ball pass. Angalia jinsi gani walivyokuwa wanacheza, inakuonyesha ni timu ambao wanajuana kwa asilimia kubwa tu. Sio Enyinnaya na hawa wachezaji wengine ambao waliingia kama kipindi cha pili wakina Firi, bwana mdogo miaka 22 aliingia, unaona jinsi gani ambavyo alienda kuchachawiza safu ya ulinzi ya Simba Sport Club. Kwa hiyo obvious Simba Sport Club lazima waangalie jinsi gani ambavyo wanaweza kuzuia. Kama wakishindwa kupata goli basi waweze kuzuia. Na wanaweza kuzuia. Chamou Karaboue jana alienda nje, Debora Fernandes Mavambo kaingia. Unaangalia Kagoma alirudi chini. Kwa hiyo mpaka sasa hivi bado hatujajua Chamou Karaboue kama atakosekana kwa ule mchezo. Kama akosekana kwa ule mchezo, Kagoma lazima arudi chini, Debora Fernandez arudi chini. Kwa hiyo unaangalia ni jinsi gani ambao watu ambao sio maeneo yao asili lazima wakacheze tu kutokana na situation ambavyo ilivyo.
Sawa, burudani kabisa. Sisi kama wanamichezo tunafikia tamati hapa kwenye Cawabe Media ambapo tulikuwa tunazidadavua, tunazichakata taarifa za kimichezo. Kubwa zaidi ilikuwa ni mechi ya Simba Sports Club dhidi ya Stellenbosch ambapo mechi ilikamilika dakika 90, mnyama Simba akachomoza na ushindi wa goli 1-0, goli la Ahoua, ambapo mchezo huo ulifanyika pale visiwani Zanzibar, New Amaan Complex. Mchezo wa marudiano tunakutana kule kwa Madiba bondeni kabisa, nazungumzia South Africa. Mimi naitwa Abu Bakri Mwana Juma Juma Abu Bakri, nilikuwa na IG kama Vinga mpiga pasi za Madrido. Bye bye.